Na sisi kama viongozi wa mkoa wa Njombe tuliona ni busara usiku wa saa 6 kamati ya sensa ya mkoa tuweze kuongozana kwenda kwenye makundi maalum ambayo zoezi hili linapofanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makundi yale maalum usiku wa saa 6 na masaa kuendelea mpaka asubuhi wanaweza wakihesabiwa. Kwa hiyo asubuhi saa 6 na dakika 1 tulianzia kwenye eneo la hospitali yetu kwa ajili ya kuweza kupitia kundi maalum la watu ambao wako hospitali ama ni wagonjwa au wanauguza, na pale tumeona makarani wetu wa sensa wakifanya kazi yao vizuri na tumehakikisha kwamba kweli wapo. Lakini pia tukaona tuende kwenye eneo la usafirishaji, na sisi Njombe tunao barabara kuu ambayo inapitisha magari kwa kwenda Mbeya, kwenda mpaka Zambia na nchi za ng'ambo. Lakini pia tunao watu wanaotoka mikoa ya mbali, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Songea, wanapita hapa kwa ajili ya kwenda Iringa, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo pia tumepita kwa ajili ya kuona zoezi linavyoendelea, na hapa pia tumekuta makarani wetu wa sensa wakiwa na dodoso, na uzuri dodoso la hapa dodoso ambayo ina maswali 11, na tumeona pia zoezi linaenda vizuri. Na kwenye kuhifadhi taarifa za usiri wa watu wanaohojiwa na makarani wetu, tumeona pia tumeweka hiyo privacy na tumejiridhisha kwamba zoezi linaenda vizuri. Nitumie nafasi hii kuweza kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Njombe kuanzia usiku huu, kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Njombe kwenye maeneo yote, wale ambao wako safarini wajue kwamba kwenye maeneo yetu yote ya barabara makarani wetu wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanahesabiwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambalo linawasaidia tu kwa ajili ya magari yanaposimamishwa wajue kwamba kwenye usalama na wanasimamishwa kwenye maeneo ambayo ni maegesho rasmi. Lakini pia wale ambao kwenye maeneo ya guest house, nyumba za kulala wageni, kwenye maeneo ya masoko, kuna watu wanalala huko kwa sababu ya kukosa malazi pengine. Lakini wale ambao kwenye maeneo ya utoaji huduma zetu za afya, vituo vya afya vyetu, hospitali yetu ya mawilayani, zoezi la kuhesabiwa linaendelea kufanya usiku na makarani wetu wa sensa kuhakikisha kwamba maeneo yote maalum kwa mujibu wa madodoso na maelekezo ya sensa yanafanyika usiku. Na kesho asubuhi sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa tutawaongoza wananjombe kuanzia saa 2 asubuhi kwenye zoezi la kuhesabiwa, na sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa na timu nzima ya mkoa tutakuwa tunaongoza wananchi wote wa mkoa wa Njombe, na ni kwa niaba ya viongozi wetu kwenye maeneo yote kuanzia vitongoji, vijiji, kata, tarafa na wilaya zetu, kuona kwamba zoezi linafanyika na linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mpaka sasa saa hizi saa 6 usiku tunaenda saa 7, hatujapata changamoto yoyote, kwa maana taarifa za makarani wetu mambo yote yanaenda vizuri. Pesa za makarani zimefika, pesa za vitongoji, wenyeviti wa vijiji zimefika, lakini pia tablets zimegawanya maeneo yote vizuri, na maeneo yote tunapata taarifa, ushirikiano wa wananchi na makundi yetu yote, yakiwemo maafisa wetu wa serikali na makarani wanaendelea kupewa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema mpaka sasa, hali ya sensa na zoezi zima la sensa kwenye mkoa wetu toka tulipotoka tarehe 23 tarehe 22 kuingia 23 linaendelea vizuri, na sisi viongozi wote wa serikali kwa ngazi zote tuko macho, na kama Mheshimiwa Rais amezungumza kwenye hotuba yake, tuwakumbushe wananchi wanapotoka kwenye makazi yao waache pale namba za simu, lakini pia tunawahamasisha zaidi wabaki kwenye maeneo yao ya makazi mpaka makarani wa sensa wanapopita.